Watazamaji wetu, baada ya kutoka Simiyu sasa tuko hapa Shinyanga na hichi ni kituo chetu cha mwisho. Baada ya kutoka, tulianza Mwanza, tukaenda Geita, tukawa Sengerema, tukawa Simiyu na baadaye tumefika hapa Shinyanga. Hichi ni kituo chetu cha mwisho kukuletea makongamano haya. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuendelea kuifuatilia NYTV. Asante kwa kushiriki vipindi vyote vya makongamano ya maombi ambayo tumekuletea. Tunaamini kwa namna moja ama nyingine umetiwa moyo, umetiwa moyo kusonga mbele na umeona mwamko ambao umekuwepo si mwamko wa kawaida, jambo linalotia moyo na kufurahisha kuona kwamba watu wana kiu sana ya kumtafuta Mungu. Sisi tunakushukuru sana kwa kutufuatilia katika hatua zote na kote ambako tumekuwa. Tunakusihi sana kuendelea kuifuatilia NYTV.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Mungo Tuheri Makundi, ni askofu wa jimbo hili la Shinyanga Kaskazini, ambapo lina jumla ya makanisa 96, na lakini yaliyosajiliwa kwenye mfumo wetu mpya wa Bezaleli yako 81. Tuna section 12, lakini tuna pia tuna wachungaji wasiopungua 86 hivi, 86. Kimsingi jambo hili Ndani ya jimbo.
86 ndani ya jimbo.
Makanisa mengine bado yanachungwa chini ya uangalizi wa makanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maono haya makubwa ambayo kanisa la Tanzania Assemblies of God limepokea, na maono haya yameletwa na baba yetu Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, na tunajua kwa kweli maono haya kila mtu yanamshangaza, kwa sababu tunajaribu kuangalia, kwa mfano tangu siku ya kwanza tulipokusanyika, si wengi walikuwa wameelewa kivile, kwa sababu waliona kama ni jambo la kawaida, lakini kadiri muda ulivyokuwa unaenda ndio tukaona watu wanafunguka moyo, wanakuwa wazi, mahudhurio yanakuwa mazuri, watu wanakesha mpaka asubuhi, kunakuwa na baraka, watu wanafunguliwa kwenye zile ibada za saa 10 jioni, watu wanafunguliwa, wanaponywa, wanawekwa huru. Kwa kweli imekuwa ni baraka sana, na hivi sasa pia kama mlivyotukuta, bado tunasubiri ngwe hii tuanze dakika chache zijazo, tuanze tena mpaka tena alfajiri. Kwa hiyo
Kwa tathmini yako, labda ushiriki uko kwa asilimia ngapi kulingana na idadi ya makanisa na washirika, asilimia ngapi wameshiriki?
Kwa asilimia tumepata kama nusu, tunaweza kusema ni asilimia 50 ya ushiriki. Ukitizama wachungaji, ukitizama washirika, ni tunapata kama ni nusu nzima, kwa sababu unajua swala la maombi ni vita, na kwenye kanisa unapowapata hata hao watu wachache tu, hata sio wale ambao ungewategemea, lakini bado Mungu atawatumia wale wale kutengeneza njia kwa ajili ya mambo yanayokuja ya baraka.
Amina. Tunaamini kwamba hichi kitengo kinaendelea na bado ratiba ziko mbele. Kuna mtu ambaye hajashiriki, una neno gani la kumwambia kwamba kwa kipindi kijacho?
Mimi wito wangu kwa wale ambao hawajashiriki, mimi nina wasihi kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu amewekeza kwenye kanisa sasa, hususan katika hii idara. Hii idara ndiyo nguvu ya kanisa. Kwa hiyo tumeletwa sasa pamoja, wale waombaji wa mtawanyiko tumeletwa pamoja, tuvute wote pamoja, tulenge pamoja ili kitu kitokee. Na hii fursa sipendi mtu yoyote ndani ya dhehebu hili akose. Hata tunawakaribisha hata wale madhehebu mengine washiriki. Huwezi kujua, kwa sababu uamsho ni kitu kipana. Uamsho ni kitu kipana. Kwa hiyo kinaanzia kwa mtu mmoja, kinatawanyika kwa madhehebu mengine na dunia nzima. Na hicho ndicho kitu kitakachokuja na tunachokiona mbele kwa imani.
Amina. Askofu, tunakushukuru sana na kutakia, nafikiri zimebakia dakika chache sasa kukamilisha. Mungu awafanikishe.
Amina. Kwa hiyo nashukuru sana na timu yako na mkurugenzi ambao mmetembelea. Mungu akubariki sana.
Amina baba, asante.
Amani ya Kristo iende nanyi. Asante sana.
Taka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Makofi na vigelegele kwa Bwana aliye hai. Haleluya. Naomba tukae.
Mpendwa Baba Askofu wa jimbo hili la Shinyanga Kaskazini pamoja na kamati yako, mpendwa Baba Askofu wa jimbo la Mwanza Kusini, mpendwa mwezeshaji wa kitengo cha maombi kitaifa, mpendwa waangalizi wote, wapendwa wachungaji, wapendwa wakuu wa idara za jimbo, wapendwa wazee wa kanisa na washirika wote, na wasalimu nyote katika jina la Yesu aliye hai. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu aliye hai. Ninawapenda sana. Haleluya. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu sana kipekee ambaye ametupa nafasi hii ya kuzunguka maeneo mbalimbali, ametutunza, ametulinda vizuri sana na hakuna baya lililotokea, ila tumeona uaminifu wake kila tulipokwenda. Hilo namrudishia Mungu utukufu. Mpigie Bwana makofi na vigelegele vingi kabisa. Amen. Jambo la pili, ndugu zangu, nataka niseme hivi ya kwamba Mungu wetu ni mwema, analipenda kanisa letu. Na Mungu wetu ametupa Baba Askofu Mkuu mwenye moyo na kanisa hili. Kama unakubaliana na mimi sema amina kubwa. Na ndugu zangu, tunapoangalia jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema kwetu, hebu tuangalie na kiongozi Mungu aliyetupa. Ametupa kiongozi ambaye ana moyo mwema na kanisa hili, ana mzigo na kanisa hili, na ndiyo maana tunaona Mungu akitenda mambo makubwa kwa kanisa hili. Haleluya! Kabisa kabisa, kuna mambo yanafanyika ya kutisha. Sasa ndugu zangu, pamoja na hayo yote, naomba tuendelee kumwombea Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake, ili Mungu aendelee kumtunza, aendelee kumpa afya yeye na familia yake, ili aendelee kulibeba kusudi hili ambalo Mungu amempa. Na ndiyo maana sisi watendaji wake tumekuja, tunaendelea kusimama na kuhakikisha kazi hii inakwenda mbele. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Hakuna kulala mpaka kieleweke. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Haleluya. Unajua, ukitumika na mtu ambaye ana maono makubwa, na wewe lazima ukae katika maono makubwa makubwa hivyo hivyo. Amina. Alafu ukiwa na mtu anaenda anaishi kwa imani na mambo makubwa yanatokea, na wewe unakwenda hivyo hivyo, unapata, unaenda kwa imani hivyo hivyo. Nilikuwa naongea mahali fulani nikasema, ukiona kwamba hutoshi, yani hufikii imani yake, basi na wewe angalau hebu pata lift ya imani yake. Haleluya. Pata lift tu, wewe nenda mbele kwa mbele hivyo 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 hivyo. Haleluya. Iko siku na wewe imani itatoa cheche katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Jamani, haleluya. Kabisa. Mbona magari tunapeanaga lift? Boda boda tunapeana lift. Sasa na imani na ukiona wewe imani haijakaza vile, unaona unaomba lift. Haleluya. Haleluya. Alafu kisha omba lift, siku ukinunua, sikiliza, siku ukiwa tayari umesimama kwa viwango vyako katika imani, unaachia hapo sasa, na mimi najitembelea mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Mungu abariki sana. Ndugu zangu, tumekuwa na makongamano haya ya maombi ambayo yanaitwa Upper Room District. Sasa haya maombi ambayo tunaendelea nayo katika majimbo yote, katika Tanzania yote, ndugu zangu, haya maombi Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa. Mambo makubwa. Jamani, mambo makubwa. Hii Upper Room Prayer Camp. Hey, kuna mambo makubwa. Kuna mambo makubwa. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tukawa tuna makundi mawili au timu mbili, Aina mbili ambazo tumezunguka katika nchi hii. Jamani, amina. Kundi la kwanza, grupu la kwanza ni wawezeshaji. Kila jimbo kuna mwezeshaji ambaye yupo pale kuwezesha swala zima la maombi katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Haleluya. Na hapa mlikuwa na jembe la Yesu. Najua mlikuwa na jembe la Yesu hapa. Haleluya. Ndugu yangu Munisi, hebu njoo hapa kidogo. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Haleluya. Mungu amewapendelea sana watu mahali hapa. Mmepata jembe zuri ambalo linafanya kazi nzuri hapa. Mimi nitakushangaa kama utakuwa katika hali ya kutokuomba, nitakushangaa mno, maana Mungu amewekeza vitu vikubwa ambavyo tungelikuja sisi kuvisema kama viongozi wa taifa, au angelikuja baba askofu mkuu kuvinena hapa. Tumevipachika vyote kwa Munisi, tumemwachia kaseme na jimbo la Shinyanga Kaskazini. Jamani, haleluya. Kwa hiyo yale yote anayoyaongea ndugu yangu hapa, mjue hayo ndiyo ambayo ndo moyo wa baba askofu mkuu. Jamani, amina. Naomba myapokee kama yalivyo. Na pia hayo ndiyo ambayo kitengo cha maombi tumemwagiza asimame ayaseme, muyapokee, na mkiyapokea Bwana atafanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Lolote ambalo limenenwa hapa usiliachie chini, hebu liinue kwa viwango vyake. Bwana atakuinua, atakupeleka viwango vingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naomba muyashike hayo, yakamateni hayo, na mkiyafanyia kazi hutabaki vile ulivyo, utapanda viwango na viwango na viwango na viwango. Mungu akubariki sana ndugu yangu Munisi. Asante sana kwa kazi nzuri. Nilikuwa namfuatilia hata jana wakati tunapita hapa, tulikuwa tunawafuatilia live katika Facebook. Kwa hiyo tulikuwa tunawaona mpaka tunafika huko, nyinyi mnaendelea, sisi tunawaona. Jamani, haleluya. Mungu awabariki sana. Asante sana pia kitengo cha IT ambacho mnafanya kazi nzuri mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asante sana. Sasa sema sasa. Aha. Naomba baada ya kusema hayo, naomba nikupe sasa na mimi kile ambacho mojawapo kilichonileta ni hicho. Sasa kingine tena kilichonileta ni hiki. Hebu fungua Biblia yako. Halafu kaa sawa sawa. Hey, hello. Oh, yo, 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 yo. Naona moto, naona moto, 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 moto. Come on. Fungua maandiko yako katika kitabu cha Biblia. Haleluya. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16 na wa 17, halafu mengine nitaingizia kwenye fafanuzi. Hebu soma hiyo Yakobo, soma tafadhali. Haya, ngoja nikusomee mwenyewe kama bado. Biblia inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Bwana Yesu, naomba libariki neno hili liwe uponyaji kwa watu wako. Naomba Bwana, sema na mioyo hii, tuguse kwa namna pekee katika jina la Yesu. Amen. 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 Nataka nihubiri ujumbe unasema, omba mpaka upate matokeo chanya. Omba mpaka upate matokeo chanya. Aha. Hello? Hello? Okay, labda niulize, wangapi wanatamani wakiomba wapate matokeo hasi? Inua mkono wako juu. Oh, sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Haleluya. Wangapi Penda wakiomba wapate matokeo hasi? Kumbe mmenisikia sasa. Wangapi wanatamani wakiomba wapate matokeo chanya katika kile wakiombacho? Haleluya. Naomba nikwambie hivi, mtu ambaye anamjua Mungu wa kweli, mtu anayemfahamu, anayejua sifa za Mungu aliye hai, mara nyingi anapokuwa anamuomba Mungu, mara nyingi hutamani ayaone matokeo chanya ndani ya kile aombacho. Ndani ya kile aombacho. Jamani, sawa sawa? Anatamani apate matokeo chanya, kwa sababu anapoomba yeye anategemea afanikiwe, apate kitu kikubwa, au afikie mambo makubwa, au afikie kile anachokitamani kiwe katika hali ya juu. Jamani, amina wapendwa, haleluya. Naomba nisikilize nikwambie. Sasa katika eneo hili Biblia inasema ya kwamba ungamaneni dhambi zenu, sawa sawa, ninyi kwa ninyi, ninyi kwa ninyi, na kufanya nini? Na kusameheana, na kusameheana. Unajua kanuni ya kuomba, lazima ndani ya maisha yako lazima kusiwepo kitu kati ya wewe na Mungu, kati ya wewe na mwenzio. Jamani, haleluya. Lazima ndani yetu msamaha uwepo, kusiwepo vitu ambavyo vinazuia Mungu kufanya kitu katika maisha yetu. Jamani, amina. Lazima tutangaze msamaha. Lazima hata kama kuna mtu alikukosea, ni mshirika mwenzio, ni mchungaji mwenzio, ni nani yoyote yule, tangaza msamaha kwa ajili yake ili Bwana aweze kutujibu. Jamani, haleluya. Tunataka matokeo chanya. Ukitaka matokeo chanya ya kile uombacho, lazima hakikisha, hebu samehe, achilia, usiwe na vinyongo na watu. Halafu Bwana tukimuita, nataka niwaambie wa TAG wenzangu, Bwana ataonekana, Bwana atadhihirika, Bwana atatenda mambo makuu katika maisha yetu. Haleluya. Kwa sababu tunapomwomba Mungu katika utakatifu wa kweli, Bwana anatutendea. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Jambo la pili, omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Ni vizuri tumia muda wako, omba kwa bidii. Tunapoomba kwa bidii, maana yake ni zaidi ya kawaida ulionayo. Maana yake unatoka kwenye kiwango ulichonacho. Kama ulikuwa unaomba dakika 10, unaomba nusu saa. Kama ulikuwa nusu saa, unaomba saa moja. Kama ni saa moja, unaenda masaa mawili, matatu, manne. Unaongeza bidii ya kuomba mpaka mambo yatokee. Haleluya, haleluya. Hatuombi kutimiza ratiba. Tumesema hivi, TAG hatutaki kuomba kutimiza ratiba, tunaomba mpaka uamsho utokee. Haleluya, haleluya. Tunaomba mpaka uamsho utokee, na uamsho ukitokea hatuishi hapo, tunaendelea mbele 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 mpaka mambo yaeleweke, mpaka Yesu arudi. Tikisa jirani yako, mwambie omba mpaka uamsho utokee. Mwambie jirani yako tena, omba mpaka uamsho utokee. Mwambie tena na tena, mwambie ambaye bado hajamwambia, mwambie omba mpaka uamsho utokee. Haya ya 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 ya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu simama hapo ulipo, nenda mwambie watu wasiopungua watatu, mwambie omba mpaka uamsho utokee. Nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi na vigelegele. Nisikie makofi tena vigelegele. Na waita wa TAG wote, natangaza siku ya leo, natangaza katika jina la Yesu, tutaomba mpaka uamsho utokee. Tutatangaza mpaka uamsho utokee. Tutakesha, tutaomba asubuhi, tutaomba mchana, tutaomba usiku, tutaomba dhuhuri, mpaka uamsho.
Utokee katika jina la Yesu aliye hai. Hatuna mjadala, hatuna mjadala na moto. Tunamhitaji yeye aliye hai, yeye aliyeshinda kifo na mauti, ambaye hajawahi kushindwa. Tunamhitaji huyo, tunamhitaji huyo. Ay. Natangaza, natangaza, teji Bwana ametukumbuka tena. Uamsho ni wakati wa uamsho, ni wakati wa kuamka. Pokea uamsho. Moto, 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 moto umewaka, moto, moto umeshawashwa, na ukishawashwa lazima, lazima, lazima tubebe, tuchochee, ni kuchochea, ni kuchochea. Tutachochea kwa maombi mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Shetani anataka hataki, tunatangaza mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Maadui wasimame, wafanyeje? Mpaka kieleweke. Kitaeleweka, kinaeleweka, kinaeleweka, kinaeleweka. Ni wakati wa wanawake kuinuka, ni wakati wa wanaume kuinuka. Waombaji watakaojikoki magazini waseme, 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 huu ni wakati wa maamsho wa kuomba. Ayayayayaya, ye. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Shandarakosha shendereke kaka shampakoseke linokoria masaya. Bwana amelirudia kanisa letu, Bwana amelirudia kanisa letu, anatafuta waombaji. Uko wapi mwanamke mwombaji? Uko wapi mwanaume mwombaji? Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Moto umeshawashwa, ni wakati wa uamsho, na uamsho utakwenda na maombi kwa jina la Yesu. Bwana kung'alie, pokea muwako siku ya leo. Bwana fanya kitu. Roho ya maombi ikuandamie ndani yako, roho ya maombi ikukamate, ikukamate katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Naomba chukua hatua, wote tusogee hapa mbele, wote tusogee hapa mbele. Rabakoshaka ramashakataya rindakaya basaya. Oho, moto, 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 nauona moto yakakakaka. Hey, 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 hey. Rabo shaka yeke keke hey. Hebu kaa kimkao wa kupokea moto huu, moto huu. Nataka nikwambie hakuna kitakachosalia. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Rababababa ya babababa ya babababa. Hey, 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 hey. Haya, askofu njoo huku juu, njoo ndugu maaskofu. Harabababa shandarababarabo limakata yaba. Inua mikono yako juu. Nataka nikwambie, mwambie Bwana, mwambie Roho Mtakatifu, tamka kinywa chako, mwambie naomba niwe na shauku ya kuomba. Mwambie sasa atafanya kitu kwako, atafanya kitu kwako. Anza kuomba tu, anza kuomba tu, anza kuomba tu, anza kuomba tu. Rikakataya limakaraboshaka rikatarabashaka linakarabashaka likapapapapapa rikatarabashaka risatarababa lombotorobashaka.
Wema wa Bwana, haleluya. Rabasakaro yakasankarambus yakarabasikia wesha
Omba tu mwenyewe, omba mwenyewe. Ipo nguvu hapa, itakuinua tena, itakupa hatua tena.
wesha mamlaka ya Mungu katika jina yako rabasaka wesha baba wesha
Bwana anafanya jambo jipya kwa ajili yako. Orabashaka rekandakata rinamashaka robokoshaka endorababababa lindarabababababa lindarabababababa
yako yako yako
shakakakaka
yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya Mungu sasa, uwezesho wa kimungu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya uzima, nguvu ya uzima, haleluya, nguvu ya uzima, haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
ikapapapapapa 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 ikapapapapapa. Nauona moto, nauona moto, nauona moto, moto, moto wa uamsho, moto, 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 moto. Rikapapapapa.
Wewe Bwana uzima, Bwana uwezesho, Bwana nguvu zote, haleluya, katika jina la Yesu rabo yakundurabasaka yabo yakosako-yandurabasa yakobosabayandaraba yakundarabasakayanabo yakosandorabo yakosakayandura yarambasakayabobobo yabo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  yakoyarobobobobobobo yakurabobobobobobo yarambosabobobobo yakurabasakayanarabarababa yarabasakayandurabarababa yakarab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 a yarabasakayandarababa.
Shapa pa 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 pa. Yeah. Kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana kutende. Bwana kutende. Bwana kutende. Bwana kutende. Nakwenda kuomba kwa ajili. Nakwenda kuomba kwa ajili ya karama. Kanisa limepoteza karama. Limepoteza vipawa. Nakwenda kukuombea sasa. Inua mikono juu tena. Na wale ambao Mungu anataka kuwaita, Mungu anakwenda kuwaita kizazi cha hiki cha moto wa mwisho katika miaka 13 ya moto wa mwisho. Bwana anakwenda kuwaita watumishi watakaoendana na moto huu. Bwana anakwenda kufanya makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia vipawa, naachilia karama kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea, pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea karama, pokea, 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 pokea.
Wasa makasa, wasa basaka, wasa masamo, yabasaka yambo yekorabasarobobobo yerobosaba utikasa.
Rababababa shaka shanda rabakuribosika kwa jina la Yesu. Na wale Bwana watakaoitwa wakutumikie, Bwana wasaidie, wawezeshe kuitika, wawezeshe kutii wito, wakatumike katika hii miaka ya uamsho, wakatumike kwa viwango vikubwa. Unawaita wanawake, unawaita wanaume. Ribo shakaraba shandarikatarabasa kamba ryakaturibosa. Jesus, Jesus. Oh, ryakarababasa. Asante Bwana. Amen.
Na mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia tangu tulipoanza ziara hizi za maombi mpaka hivi sasa tunavyoenda kuhitimisha. Kwa mara ya kwanza tulianza Mwanza Kaskazini na tukaenda katika jimbo la Mwanza Kusini, baadaye tukaenda Mwanza Magharibi, lakini tukaenda Geita Kusini na tukawa katika jimbo la Shinyanga Kusini, lakini tukawa katika jimbo la Simiyu Kusini, na hatimaye sasa hivi tunahitimisha katika jimbo la Shinyanga Kaskazini. Tunakushukuru sana. Ziara hii imekuwa ni ziara ya baraka, ziara yenye mwamsho mkubwa kama tulivyoona tangu tulivyoanza na sehemu zote ambazo tumetembelea. Na tuko naye hapa kaimu mwenyekiti wa maombi haya kitaifa. Hawa ndio waandaaji wakuu wa kitengo hiki kipya cha maombi. Amekuwepo katika ziara zote hizo akihudumia katika makongamano ya maombi. Na tumlete kwako naye atuambie tathmini yake, kazi imeendaje, maana kote amepita, na anaonaje matokeo na watu wamepokea vipi mpango huu, mkakati wa kanisa. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Ninakupongeza sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa nayo, lakini maono haya ni maono ya baraka. Ninaamini kwamba ni wakati uliokubalika na Mungu mwenyewe. Ni mmeleta chakula saa ambayo watu wana njaa, lakini pia maji wakati ambao watu wana kiu. Tunaamini kwamba kuna mahali ambapo mwanadamu yupo hivi sasa, mahali pagumu, na kama tunavyojua anguko la mwanadamu siku zote ni kwa Mungu, na mambo haya yamepokelewa kwa mwamko mkubwa kulingana na hali iliyopo sasa. Hivyo tunawapongeza sana na tunaamini kwamba matokeo yatakuwa makubwa makubwa, lakini pole sana kwa kuzunguka kote huko. Tunasema Mungu akubariki.
Amen, amen.
Karibu sana mtazamaji, angependa kufahamu majina yako, lakini pia utueleze sasa tathmini ya kazi hii imeendaje, unaonaje, watu wamepokeaje, na ni nini labda matokeo unaohisi kwamba yatatokea mara baada ya hivi.
Ya, mimi naitwa Mchungaji Crispin Madembwe, ndiye kaimu mwenyekiti wa kitengo hiki cha maombi kitaifa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo tumeanza, na tulipokuwa tunaanza jambo hili tulijua kabisa kwamba Mungu wetu atafanya mambo makubwa na atatuwezesha, kwa sababu sisi tunaenda kwa imani, hatufanyi vitu kwa kubahatisha. Tunamjua yeye tuliyemwamini na tunaelewa nini tunachokifanya na tunajua matokeo yake ni nini. Kwa hiyo matokeo yapo na tumeona kwamba hata nilipokuwa tunazunguka, nimefurahi kuzunguka ninyi NYTV, na nyinyi wenyewe mmejionea jinsi watu walivyo na kiu, watu wana shauku ya kuomba. Nimeona watu wengine ni kwamba wakati mwingine ni kazi tu zimewabana, wameshikwa na Kaisari, lakini wangetamani na wenyewe kuwepo. Lakini wale waliopata nafasi tumeona wengine kuanzia asubuhi wapo wanaomba, alafu pia wengine wanatoka makazini Wanakuja tena kwenye maombi, wanalala hapo, alafu asubuhi wanaoga, wanakwenda makazini, na tumepokea shuhuda mbalimbali nchi nzima. Na hili jambo bahati nzuri limefanyika nchi nzima, kwa hiyo maeneo yote nilikuwa na operate hata kama niko huku Mwanza, kwa sababu niko na wenzangu ambao wengine wako katika majimbo yote 71 nchi nzima. Kwa hiyo tulikuwa kila wakati napata hizo taarifa, nasikia mambo makubwa, mambo mazuri. Lakini sio hivyo tu, sasa hivi teknolojia imekuwa kubwa. Na teknolojia imekuwa kubwa, kwa hiyo tuna magrupu yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo kila kitu tunapeana, kila kinachoendelea kwa wakati mmoja tunapata. Kwa hiyo unajua kule kinaendelea nini, Kahama kinaendelea nini, Mbeya kinaendelea nini, Rukwa kinaendelea nini, Zanzibar nini. Kwa hiyo maeneo yote tumeona kwamba mwanzo wetu ni mzuri na tunaamini mambo yatafanyika makubwa sana Tanzania hii, Mungu atakwenda kujitwalia utukufu.
Amina, hichi ni kitengo kipya na hii ni hatua ya kwanza. Nini kinafuata mara baada ya hii hatua ya kwanza?
Baada ya hii hatua ya kwanza mzunguko, haya maombi tumeapa jina la District Upper Room Camp. Sasa haya maombi yenyewe yatafanyika katika majimbo, lakini sasa yatakuja katika section. Sawa, katika section. Kwa hiyo katika eneo la sehemu zetu za nani za kwa waangalizi huko, kwa hiyo makanisa yote yanayozunguka huko watakutana na alafu maombi yatafanyika katika ngazi ya sehemu. Kwa hiyo yakishafanyika hapo, baada ya hapo tena yatakuja ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo makanisa yote nchi nzima tutakuwa na wakati mmoja wa kuomba. Mungu wetu ni mwema, kuna mambo mazuri yanakuja. Haleluya. Amen.
Amina. Mchungaji, haya ni maamuzi ya kwenda mbali kama inavyoonekana, na ni kama tumepanda chombo kama kanisa na tunaondoka sasa, na kama tunaondoka ina maana tutafika mahali tunapokusudia kufika. Kuna mtu ambaye hadhani kushiriki hata sasa na hata baadaye, unamwambia labda atakuwa amekosa nini endapo kama atakosa kabisa kushiriki?
Kwa kweli ndio maana katika masomo ambayo wawezeshaji wetu wamefundisha, mojawapo tumeeleza faida za kuwa mtu mwombaji, alafu kuna hasara. Ukweli ni kwamba mtu yeyote ambaye anajiweka mbali na Mungu, sawa sawa, katika maombi, kwa sababu maombi ni kujenga mahusiano yako karibu na Mungu, sawa sawa, unaongea na Mungu, unajenga mahusiano yako, unapeleka hata mahitaji. Sasa usipofanya hivyo ni hasara kwako mwenyewe. Mimi nawaita wa TAG wenzangu na mtu yeyote mwenye kiu ya kuwa mwombaji, ebu karibu katika maombi haya. Mungu atafanya mambo makubwa kwa ajili yako. Lakini pia ndugu mtangazaji, kuna jambo zuri ambalo tumeona pia limefanyika na natamani niwashirikishe hilo pia. Tumeona katika makambi yetu ya uwezeshaji kumekuwa na maombi, lakini pia tumekuwa na swala zima la watu kufunguliwa. Kuna kipindi kinaitwa Saa ya Matendo Makuu ya Mungu. Tumeona watu wengi wameponywa na tutawatangazia muda si mrefu, na nitaomba pia NYTV mje mpate hiyo kitu. Nataka niwaambieni kuna mambo makubwa yamefanyika. Makubwa, tunataka tuyaweke yote kwa pamoja nchi nzima. Sasa hicho kitu nacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo watu watakuwa wanaendelea kufunguliwa, watakuwa wanaendelea kuponywa katika sehemu, katika makanisa ya mahali pamoja. Huu moto hauzimiki na Bwana wetu Yesu Kristo ataendelea kutenda mambo makuu.
Amina. Baada ya hayo yote na neno lako la shukurani, kwa sababu kumekuwa na mwitikio mkubwa, neno lako la shukurani kwa washiriki wote ambao wameshiriki.
Kwanza kabisa naomba kwanza nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha jambo hili. Lakini pia nimshukuru mbeba maono, Baba Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali pamoja na kamati yake. Haya maono ambayo yamezaliwa kupitia mpango mkakati, kitengo kikazaliwa, na ndio tunaona mambo haya. Napenda sana kumshukuru yeye na Mungu aendelee kumbariki na aendelee kumpa maisha marefu ili kanisa hili na dunia hii iendelee mbele. Kuna mambo fulani yanakwenda kutokea. Na pia nipende kuwashukuru sana maaskofu wote wa majimbo, wametupa ushirikiano mzuri pamoja na kamati zao, wamefanya mambo mazuri mno. Ninawashukuru sana kwa kweli, Mungu awabariki sana maaskofu wote nchi nzima. Lakini pia napenda niwashukuru sana wawezeshaji wote ambao tumekuwa pamoja katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Mungu awabariki wawezeshaji hawa, wamejitoa usiku kucha, wamesafiri, wakati mwingine wamekutana na changamoto mbalimbali, lakini hawakuzimia moyo, bado wamefanya kazi hii. Mungu awabariki wote wawezeshaji popote mnaponisikia, na Mungu aendelee kuwatia nguvu. Lakini pia niwashukuru wachungaji wote. Tumeenda katika vituo mbalimbali, tumewakuta wachungaji wapo, wamefanya kazi nzuri sana, wameorganize vizuri kwenye makanisa, tumewakuta washirika. Mungu awabariki sana. Lakini pia Mungu awabariki wazee wa kanisa wote na washirika wote.
Wa Tanzania Assemblies of God wote ambao mmekuja, na yeyote ambaye hata kama sio mshirika wa TAG lakini umekuja katika maombi haya, na wewe pia Mungu akubariki. Tunawakaribisha sana wakati mwingine tena. Naomba niseme kwamba Mungu awabariki na awazidishe. Shukrani zangu hizi zifike kwenu. Lakini pia naomba nimalizie kusema niwashukuru sana NYTV kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi nzuri. Mmeweza kupeleka ujumbe huu maeneo mbalimbali na watu mmewafikia, na wengine wamekuja kwenye makambi, na wengine wanaendelea kupata shauku ya kuendelea kupata mambo haya. Hiki ni chombo cha Mungu kabisa. Mungu aendelee kuibariki NYTV, ipande viwango vya juu vya juu vya juu, na muendelee zaidi na zaidi. Ninaamini Mungu atakibariki, na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kuwaombea na Mungu ataendelea kuwainua na ataendelea kuwafanya kuwa chombo kizuri cha mavuno kwa dunia hii na baraka nyingine nyingi kwa ajili ya NYTV. Asante.
Amina. Mchungaji, tunakushukuru sana na kukuwatakia mafanikio ya kitengo hiki kwa ufanisi mkubwa sana.
Amen. Nashukuru sana.
Amina. Na mtazamaji wetu, hivi ndivyo tunavyohitimisha ziara yetu kwa ushindi na kwa furaha kabisa. Tukiwa tumeona uwepo wa Bwana na ushirika wa Mungu wa kutosha pamoja na sisi. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi ni Neema Mushi.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.